Shem, nimefanya kwa upendo tu.
Anyways, it's fine. Kwa kuwa umeni surprise na birthday cake, haitakuwa vizuri kuiacha. Ngoja tukate.
Vumilia mama, kiduchu yo.
Naomba nikulishe Shem.
Vumilia mama.
Bwana Pasali anazidi kujikuta kwenye shida kutokana na bimdada Kiduchu kuzidi kumfanyia vitimbwi siku hadi siku. Acha ile ya kucheza game kwa kutumia padi moja bana, kuna swala lingine la kumlisha keki bana. Leo ilikuwa ni siku ya happy birthday ya bwana Pasali, bwana mkubwa Pasali akafanyiwa bonge la surprise na mdada wake wa kazi ambayo si mwingine ni wa kuitwa Kiduchu. Ishu inakuja kwa namna pekee ambavyo Kiduchu anataka amlishe keki bwana Pasali, na ikumbukwe Kiduchu ni binti wa kazi hapa ndani na bwana Pasali ndio bosi wake, na mchakato mzima wa Kiduchu binti huyu ni kuhakikisha anamuweka kwenye 18 bwana Pasali, na unajua kipindi hiki hapa mke wake bwana Pasali kasafiri, ndipo binti huyu Kiduchu anataka atumie hapa nafasi ya kuhakikisha anakuwa bega kwa bega na mshikaji huyu hapa wa kuitwa Pasali. Binti huyu Kiduchu amekuwa akifanya vitu vingi sana na mpaka anaingia gharama ya pesa yake mwenyewe ambayo analipwa kama sehemu ya mshahara wake wa kazi anayoifanya pale ndani. Leo hii binti huyu kaamua bana kununua keki kubwa sana na kuhakikisha bana anamfanyia kitu ambacho ni kizuri bosi wake, na si kwa upendo tu kwamba huyu hapa ni bosi wangu. Rasha, binti anafanya yote haya ni kwa sababu ana mapenzi mazito na mwanaume huyu hapa, na hasa tu ni baada ya kuona kama anapitia kwenye kipindi kigumu sana, mke wake amekuwa akimnyanyapaa kiasi kwamba anamfanyia vitu ambavyo si vya kumfanyia mume wako, tena ni mume wa ndoa. Kiduchu anajaribu kurusha shilingi na kuhakikisha kabisa anafanya kila namna na kuhakikisha anampata bwana Pasali. Ishu inakuja kwa namna ambavyo Kiduchu anataka amlishe keki bwana Pasali. Binti kakata keki kwa madaha na ile keki kakiweka kipande cha keki mdomoni kwake, ndio kataka amlishe bwana Pasali mdomo kwa mdomo. Just imagine, huyu ni binti yake wa kazi ambaye bwana Pasali anamchukulia ni kama tu mdogo wake, lakini vitimbi anavyomfanyia ndo hivyo. Je, atakubali kulishwa keki mdomo kwa mdomo au ndio Kiduchu anajiletea balaa jingine?